Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji kupitia hapa Khairo TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kupata video ambazo ninaziweka kupitia hapa Khairo TV. Naam, miongoni mwa habari na makala ambayo nimewaandalia leo, enyi wapenzi watazamaji kupitia hapa Khairo TV, ni ile ambayo inamuhusu Mufti Sheikh Muammar Zuklik. Mufti Sheikh Muammar Zuklik ambaye akitawalia umufti wa Serbia amefariki mwaka 2021 Novemba, yaani bado mwezi mmoja tu kutimia mwaka 2022. Mufti alirejea kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mufti Sheikh Muammar Zuklik alizaliwa mwaka 1970 na kufariki mwaka 2021. Lakini kile kitu ambacho Mufti Sheikh ameacha na kuzidi kuwa maarufu baada ya kufa kwake ni lile tukio ambalo limewacha watu midomo wazi, ni la paka kubaki katika kaburi lake kwa muda wa miezi miwili, yaani tangu Novemba mpaka Januari hii ya mwaka 2022 bado paka alikuwa anakwenda na kurudi katika kabri la Mufti Sheikh Muammar Zuklik. Paka huyo alikuwa akionekana nyakati za asubuhi ima jioni katika kaburi la Mufti Sheikh Muammar Zuklik. Ni nani aliyemwambia kwamba Sheikh Mufti Muammar Zuklik alifariki au amefariki? Subhanallah, huu ni utukufu wake Allah na Allah ametukuka. Paka huyo alikuwa haofii mvua wala jua, pia akionekana nyakati za baridi kali na nyakati ambazo barafu linashuka. Kama mnavyofahamu, nchi za wenzetu kwa sasa ni majira ya kushuka barafu, lakini bado paka alikuwa anaonekana kwa muda wa miezi hiyo miwili. Kwa sasa sifahamu, je, paka huyu amekata mguu kwenda katika kabri la Sheikh? Yani amekata mguu kwenda katika kabri la Sheikh Mufti Muammar Zuklik, yani ameacha kwenda? Sina taarifa hizo, lakini kwa muda wa miezi miwili paka huyu alikuwa anakwenda katika kabri la Mufti Sheikh Muammar Zuklik. Hii inamaanisha Sheikh Muammar Zuklik wema wake dhidi ya wanyama na dini kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuwafanyia upole wanyama na kuwafanyia wema wanyama, na hii inamaanisha paka huyu alikuwa anafanyiwa wema sana na Sheikh Mufti Muammar Zuklik. Hii ni dalili ya Sheikh Muammar Zuklik kupata mwisho mwema. Ewe ndugu yangu Muislamu, una la kujifunza juu ya tukio hili la paka kubaki muda wa miezi miwili katika kaburi la Sheikh Muammar Zuklik. Na ninaamini kuanzia leo, kama ulikuwa ukiwafanyia wema wanyama, basi utawafanyia zaidi, na kama ulikuwa haufanyi, ni makosa kuto kuwafanyia wema wanyama. Jiepushe na kumuudhi kiumbe yoyote ambaye hasikii maumivu hayo isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapa niseme, ewe mpenzi mtazamaji, shukran. Zingatia katika tukio hili na ujifunze. Chukua zingatio kupitia hapa. Kwa video hii na tukio hili inamaanisha Mufti Sheikh yuko sehemu salama huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hujui kusoma hata picha huoni. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.